I think all of us should have a respect for innocent life. With regard to the freedom of the individual for choice with regard to abortion, there's one individual who's not being considered at all.
Nimegundua kuwa kila mtu ambaye anaunga mkono utoaji wa ujauzito, yeye kapata wasaa wa kuzaliwa.
That's the woman being aborted. And I've noticed that everybody that is for abortion has already been born.
Alleluia, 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 Alleluia. When the Spirit of truth comes, he will guide you all in the truth and remind you of all I told you. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Hayo ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa Ronald Reagan aliyefariki Juni 5 mwaka wa 2004, huku akiwa mmojawapo watu maarufu sana ulimwenguni.
And we wish that we could say Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sijawasiliana na watoto wengine wa viongozi na wanasiasa mashuhuri hapa Marekani, lakini nadhani sote tunachanganyikiwa kwa maswali yale yale. Hapa najaribu kutoa mtazamo wangu mpana zaidi wa kibinafsi na kukaa kimya haitokuwa hekima. Hayo ni maneno ya Pat Davis, binti wa Ronald Reagan aliyekuwa rais wa Marekani kutoka chama cha Republican tangu mwaka 1981 hadi mwaka 1989, ambaye pia alikuwa gavana wa 33 wa jimbo la California. Pat Davis anasema kuwa kama kila mtoto wa mwanasiasa mashuhuri, mara kwa mara huzunguka kona na kona, huku na kule katika kuangalia sehemu ya mali za urithi kutoka kwa mzazi wake. Lakini binti huyu lipo jambo ambalo lilikuwa linamtatiza juu ya maamuzi ya baba yake akiwa gavana mwaka 1967 na kipindi cha pili alianza mwaka 1971 akiwa gavana wa California. Hilo limekuwa tatizo tangu kuvunjwa kwa rasimu ya maoni ya mahakama juu ya shauri la Roe dhidi ya Wade linalohusiana na utoaji wa mimba. Kwanza ni binti huyu anasema alichagua kunyamaza, lakini anasumbuliwa na kumbukumbu ambazo anadhani zinatoa ufahamu wa jinsi baba yake alivyopata huruma na imani yake kuhusu utoaji wa mimba, imani ambazo zilikuwa na athari za kisera na za kimataifa ambazo pia zilitokana na baadhi ya hisia na changamoto za kibinadamu, imani ambazo zilikuwa za kibinafsi zaidi kuliko za kisiasa.
Mpona nini ngai leader? Atatata Nzambe Nobilisi na Paris yoyo.
Claudicien, écoute ça.
Joyce Yonkin.
Atomo na Paris yo.
Yazo wapi patu nakofukama tika nasenga na Yawe ye moto asala likolo na se tata mozalisi tika nasenga epa na yo tata na nguya yo nde mosungi na biso tata salisa biso papa na mokili oyo ya se.
Igore na Paris yo.
Félix Mondon Ousmane Kaba.
Nani moto apesa pema se ye mokolo akobetola yango oyo nde bilelo tokumisa ye Tata Nzambe mosungi berger.
Oh, nakosenga na yo Nzambe mosalisi papa, bikisa biso bana ya le Congo yeah. Bitumba bitondi na moko yo Yawe, kotika biso te na pasi oyo. Oh, yeah, oh. Hey, yeah, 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 yeah. Brazzaville etondi pasi ye.
Kwa kuwa MwAnA kWeTu nimetaja shauri la Roe dhidi ya Wade, na kuomba msikilizaji wangu niseme jambo juu ya shauri hilo. Katika kesi ya kihistoria ya mwaka 1973 Roe na Wade, Mahakama Kuu nchini Marekani iliamua kuwa ni haki ya kikatiba ya kutoa ujauzito hapo Marekani kwa kuzingatia haki ya faragha, lakini pia ilitambua nia ya serikali katika kulinda maisha ya yanayowezekana. Jane Roe, mjamzito mkazi wa Texas, alipinga sheria ya Texas iliyoharamisha utoaji wa mimba isipokuwa kuokoa maisha ya mama inakiuka haki za faragha. Mahakama Kuu katika uamuzi wake ilikubaliana na Roe ikitoa uamuzi kwamba katiba inalinda haki ya mwanamke ya kuchagua kutoa mimba, haki inahusishwa na haki ya faragha iliyohakikishwa na marekebisho ya 14. Mahakama ilianzisha mfumo wa miezi 3 kuruhusu kudhibiti utoaji wa ujauzito uthabiti zaidi kadiri ya ujauzito unavyoendelea. Shauri la mfano la Roe dhidi ya Wade na kuwapa wanawake fursa ya kutoa ujauzito huo kisheria, lakini pia ilizua mjadala mkali kuhusu haki ya utoaji wa ujauzito na jukumu la serikali katika maamuzi ya kibinafsi.
Herman I O A Petit Balèze I O A Kote Muyata I O A Comme l'école, comme l'école, comme l'école, comme tout le monde I O A Ramatoulaye I O A
Jean-Claude Kotiane, JC, Abidjan Yopougon.
Toto tire nana, nana tire toto e, toto tire nana, nana tire toto e, ato, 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 ato. Toto tire nana, nana tire toto e, toto tire nana,
Mnamo mwaka wa 2022 Mahakama Kuu ilibatilisha hukumu ya Roe dhidi ya Wade katika kesi ya Dobbs Jackson Women Health Organization, ikiondoa haki ya kikatiba ya kutoa ujauzito na kurudisha mamlaka ya kudhibiti utoaji huo wa ujauzito. Historia inadokeza kuwa mnamo mwaka 1967 Ronald Reagan akiwa gavana wa California alitia sahihi muswada wa kuruhusu utoaji wa ujauzito na kuwa halali kwa waathiriwa wa ubakaji na kujamiana katika hali ambapo afya ya akili au ya kimwili ya mwanamke ilikuwa hatarini. Sheria hii ilikuwa miongoni mwa sheria za kwanza nchini Marekani. Rais Ronald Reagan akiwa gavana alijua kabisa kuwa wanawake ambao walikuwa waathiriwa wa ubakaji na wajawazito wangedhulumiwa tena na kulazimishwa kupata mtoto wa mshambuliaji wao. Nilikuwa na umri wa miaka 14 baba yangu alipotia saini sheria hiyo. Sikufikiria sana wakati huo. Mwaka mmoja hivi baadaye nilikutana na msichana ambaye alikuwa amebakwa na mjomba wake na kupata ujauzito. Binti huyo alitoa ujauzito huo huko huko California na akasema kwamba mswada wa baba yake aliotia saini ulimwezesha hilo. Binti huyu alimshukuru sana binti wa Reagan, lakini binti huyu anasema hakupokea shukrani hizo. Binti huyu wa Reagan anasema baba yake hakuwahi kumwambia lolote juu ya kisa hiki. Nilifanya hivyo kuogopa mengi, mojawapo kuhofia kuulizwa rafiki zangu ni kina nani. Kufika mwaka 1970 baba yake, yani Rais Reagan, alikuwa akifikiria upya mswada aliyokuwa ametia saini, huku watu wengi hawakuunga mkono swala la utoaji wa ujauzito. Katika hili, baadhi ya madaktari walibaini kuwa baadhi ya kina mama wasioolewa walikuwa na mwelekeo wa kutaka kujiua baada ya tathmini ya dakika 5 ili waweze kutoa ujauzito huo. Binti wa Reagan anasema baba yake alikuwa na tabia ya kusikiliza baadhi ya hadithi na kudhani ilikuwa dalili ya muundo mpana zaidi. Hivyo ndivyo akili yake ilivyofanya kazi. Haya ni maelezo ya binti wa Reagan. Maoni ya baba yake, yani binti wa Reagan, anasema kuwa juu ya utoaji wa ujauzito yalibadilika miaka ilivyosonga. Katika miaka hiyo yote alipambana na hisia zake. Nadhani hiyo inahitaji kusemwa hadharani. Ingawa alisema kwamba utoaji wa ujauzito baada ya kubakwa uliangukia katika kitendo cha kujilinda, kama vile kuokoa maisha ya mwanamke ikiwa ujauzito au kuzaa kutahatarisha maisha ya mama mjamzito. Mwanamke angechagua kutoa mimba kwa sababu zingine pia. Mnamo Machi 30, 1981, muda mfupi baada ya Rais Reagan kupigwa risasi, binti wa Reagan anasema kuwa walikuwa Ikulu yeye pamoja na baba yake wakila chakula cha jioni, baba kulia na mama kushoto. Anasema kuwa hakumbuki swala hilo la utoaji ujauzito lilifikaje katika meza yao, lakini lilikuja na likaibua mjadala. Baba yake alisema inapaswa kuruhusiwa tu kwa ubakaji au hatari ya kuhatarisha kufariki kwa kina mama, hakuna kingine. Binti huyo anadai kuwa alimuuliza baba yake akiwa mezani, ambapo mwanamke kama amepata ujauzito hawezi kumtunza mtoto, je, mwanamke huyo anaweza kutoa ujauzito huo? Binti huyo anasema baba yake hakujibu swali hilo, lakini mama yake alijibu swali kuwa ndiyo, inapaswa kufanya hivyo. Binti huyo anasema kuwa alishangazwa na mabadiliko haya ya mazungumzo ya wazazi wake, hasa maelezo ya mama yake. Nilichukulia kuwa mama yangu hakuwahi kumshawishi baba yangu kwa hisia zake kuhusu utoaji wa ujauzito, au angalau si kwa ukali. Alisikiliza maoni yake vizuri, ingawa hakukuwa na uhakika kwamba mawazo yake yangebadilika.
Mandoma tie mandoma luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo. Mama mama mama.
Hivi ndivyo ningependa ujue kuhusu Rais Ronald Reagan, rais wa 40 wa Marekani, kukiwa na utata juu ya kuhusu utoaji wa ujauzito. Msikilizaji wangu, nikuulize swali. Ungejisikiaje ikiwa mtu fulani anakunyang'anya uwezo wako wa kuishi? Fikiria, huna usemi wowote ikiwa unataka kuwa na maisha au la. Kweli watoto hawana chaguo wanapokuwa tumboni mwa mama zao.
Ikiwa mwanamke atatoa ujauzito wa mtoto wake, mtoto hana chaguo ila kwenda naye tu na hilo kufanyika. Mustakabali wao wote umebomolewa na uamuzi wa mama.
Eloko oyo alors yebisa na lebanda ye na nikeze esuli, c'est ça la différence.
Kwa wale walio hai, hivi tujiulize, wakati unayasikiliza makala haya, kama utaambiwa kuwa baba au mama yako alishauriwa ujauzito wako utolewe, kisha zoezi hilo lilikwama katikati, zoezi hilo likagonga mwamba kwa Mungu bahati tu, kisha wewe kuzaliwa. Je, leo hii ukiwa hai utamtazamaje huyo aliyeshauri hilo, wewe ukiwa mimba tumboni mwa mama yako ili utolewe?
Ombe yambelanga.
Ninaamini kutoa ujauzito ni kosa kubwa kwa mwanadamu. Ipo dhana mbaya kuwa wale wanaopinga utoaji wa ujauzito wengi wao hawana uwezo wa kubeba ujauzito. Hii ni dhana mbaya, kwani yule mwenye uwezo wa kutia ujauzito ama kubeba anapaswa kuwa na uchungu zaidi wa kulinda uhai, maana amepewa baraka hiyo na Mwenyezi Mungu.
Mokolimbisa moninga boni oboyi kolimbisa ngai Fredi wa bolingo na bolingo nyonso matata ezangaka te limbisa ngai wa yo susi elenga nzoto elenga nzoto.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Kwa hali ya sasa ya Tanzania, tulibebe jambo hili kama lilivyo, na hali ya ulinzi na wa uhai wa binadamu imekuwa kama mchezo, watu kutekwa na kuuawa. Hili sio sahihi. Kwa hakika matukio haya yanavyoonekana, lazima kunakuwa na mpango unaoandaliwa hadi watu kutekwa. Nikuulize ndugu yangu, wewe unayasikiliza makala haya, unajisikiaje ikiwa mtu fulani anapanga kukunyang'anya uwezo wako wa kuishi, kukunyang'anya pumzi yako, kukunyang'anya uhai wako? Fikiria wewe ni binadamu mwenye nguvu zako, unafanyaje baada ya kubaini hilo? Wewe sio mtoto uliye tumboni. Fikiria wewe ni mtu mzima, umepewa ushahidi kuwa fulani bin fulani walikaa kwa kupanga kukuondolea uhai au kumuondolea uhai ndugu yako, baba yako, mama yako, mjomba wako, shangazi yako. Unafikiria itakuwaje?
Mama na bana nyema koko e koko nyema. Kila maka nyema koko e koko nyema. Roga roga nyema koko nyema nyema. Kila maka nyema koko e nyema nyema. Espebasa nyema koko koko nyema. Hector nyema koko e koko nyema.
Jambo hili lina madhara makubwa sana kwa taifa letu. Mwanadamu ni kiumbe hatari. Katika hili Tanzania, kwa kipindi cha miaka 10 tangu mwishoni mwa mwaka 2015 hadi mwaka wa 2025 tumezembea sana katika hilo. Gidamu za viatu vyetu zimelegea na kunaonekana hakuna dalili ya kukaza gidamu hizo. Kama hali hii itaendelea kama miezi hii ilivyo, yani miezi inavyosonga, yani Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai na kuendelea, kama miezi inavyosonga naendelea kurudia kuelekea uchaguzi mkuu, lazima viongozi wetu waliopewa dhamana ya ulinzi na usalama wa raia wawajibike kwa manufaa ya taifa letu. Binti wa Reagan anajaribu kujitetea, anajaribu kumtetea baba yake aliyefariki mwaka 2004. Binti huyo amejitetea mwaka wa 2022, yani miaka 18 baada ya baba yake kufariki, kwa kitu alichosaini ni mwaka 1967. Jamani, Lisipofanyiwa kazi leo hii, swala la watu wasiojulikana wanaopaswa kuwajibika leo hii wanawatusha mzigo huo vizazi vyao, na vizazi vyao vitahangaika kujibu hoja kama anavyohangaika huyu binti wa Rais Reagan wa Marekani. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, wasiojulikana ni donda ndugu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.